Ushaiona msee akiquote scriptures ukajiambia bas, huyu amefika heaven.
Ushai crush boys ana speaking tongues?
Na ule demo praise and worship, eh. Wewe huyo usicheze. Na stories za Bible hazijai kushtua bro. Ah, wewe kwanza hiyo siseme. Hey, ati Goliath aliuliwa na mawe na jeshi nzima ilikuwa tu hapo kando inapiga seti. Ati nguvu za Samson zilikuwa tu kwa nywele. Hey, hata si kwa maso. Wewe ngoja kwanza sikia hii ati bila Moses Wanaisraeli wangepata mana from heaven. Woi, wangeinama.
Unajua mbona napenda Mungu wewe?
Mbona?
Eh, unaweza nikufia wewe.
Walai.
Karibia tukupe stori za Jaba na Baba podcast where we
Enlighten your spirit
and nourish your soul.
Ona sasa.
Ona. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, Jaba na Baba Podcast. Jaba to mean just a born again Christian, and also Jaba tupige stories za Jaba. Ama mnasemaje watu wangu?
Oh yeah.
Yeah, you know how we do it, si ndio? So, si tunataka kujibamba. So thank you guys for your bundles, thank you for your Wi-Fi, and also thank you for your time. So let's dig in. Boom, boom. Mnasemaje watu wangu? Eh, mimi niko happy, nyinyi sijui mnafilaje?
Kupata mata
Kuna mtu nimesikia kusema hambi.
Mimi na feel bugdha.
Ati bugdha.
Hata kwa best.
Sema furaha.
Wewe uko best.
Ati sema furaha. Ati furaha. Ni kukuwa na marafiki.
Ah, wenyewe ni Mkamba tu.
Unasikia mole unasema elelele.
Ay, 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 ay. So guys, it's about to go down. Niko na swali tu moja. Kidogo tu tuingie kwa mapenzi. Si ndio?
Leta.
Haya. Mko ready?
Tuko ready.
Mko ready?
Ready.
Anya mkae kama mko ready. Mko ready?
Mko ready.
Mko ready?
Mko ready.
Watu wangu mko ready? It's about to go down. So, swali ni challenges gani zio affect young couples sai nyi mkiangalia, alafu hapa ndani ai kuna watu wako in love. Tunataka kusikia kwanza kutoka kwao ndio tuka
Ni nani hapa?
wanajijua.
Those people in love. Hebu tuambieni.
Tuambieni. Mimi personally mimi
Those people are in love.
Hawako in love, wako ndani
siwajui.
Wewe utajua tu after hapa.
ya mapenzi.
Tuambie, tuambie.
Wako ndani ya mapenzi.
Ya kina nani hao?
Come on.
Love is a beautiful thing.
Love is a beautiful thing. God ndo alitupatia
Created by God.
When you have the right person.
Ati wasikia ati mapenzi si mambo mageni, dunia yalianza na Adamu na Hawa. Wewe
Sasa tuambie.
Ameanza kuwa musician Tuambiane ukweli.
Tuambiane ukweli, cheki. Tuambiane ukweli. Tuambiane tu ukweli. Sawa. Mimi nauliza. Mbona nyinyi mamdem mnakataga maboys na hawana do?
Ati mbona tu kata?
Nyinyi mnawakataga ule si kama una do, kama una
Wewe woki promise utanipatia kila kitu alafu ukose expect nitaya.
Kula five bana. Kula five.
Nitakupromise na kupatia do.
Kula five. Wewe umeongea.
Ulini promise utakuwa unanipeleka out.
Hebu sikia.
Wewe relax, najibu swali.
Hebu sikia bro. Ah, mimi hadi nakataa.
Umeni promise, oh nitakupeleka out. Oh nitakubuyia sijui nini. Oh alafu ukose nikae hapo na kuna mtu anaitoa.
Ndo maana ngoja, ndo maana tuwacheza, mnajisikiaga nyinyi mnajua kukatiwa, si
Ngoja.
Maangri.
ndio?
Uko sure si hatuwachezagi?
Nini?
Uko sure si hatuwachezi?
Nyinyi mkitucheza mi si
Nige.
Ona kabla.
big deal. Si big deal kuchezwa. Juu enye ndo maana umesikia nimeuliza mbona kama hatuna do hawezi tu date.
Z.
Amenijibu aje? Kuna mwingine.
No, shida yenu.
So ni hakuna.
Wewe sijakujibu hivyo. Sijakujibu hivyo.
Amesemaje Ryan?
Umesema hivi, kuna mwingine mwenye anakupea.
Nimejibu hivyo.
Kuna mwingine mwenye anakupatia.
Anakupea, unaona?
Ungemalizia hivyo.
So nyi mna chase money.
Eh?
Nyi mna chase money.
Acha nikwambie, si madem tunapenda kupewa, si tunapenda kureceive.
Sasa mimi nimekuambia nakuwa nakupea, nimekosa kukupea una yap.
Ngojeni, acha niulize, acha nimuulize.
Sawa? Muulize.
Wewe ukiapproach dem, unamapproach nini kumwambia una pesa?
Eh. Eh.
Ai, si mimi namwambia ukweli.
Tuanzie hapo.
Cheki.
Nini?
Unamwambia huko uko sure?
Kitu ya kwanza nakwambianga mimi sina do.
Na mbona una complain?
100%.
Acha nikwambie, ukiambia dem una pesa, hizi kusha pesa juu una pesa. Na tena kwa mtu mwingine anataka mwenye ako na pesa.
Ah, si mimi sijasema mambo ya kuitishwa.
Zi, nyi mna impress mademu ukionyesha vile nyinyi mnajiweza, mko sawa.
Eh, mko na do.
Then ikikuja ashaingia box, you bring
Ai.
Oh.
the real character inside.
Ai, kwani ndakuonyesha niko broke ai kwani?
No.
Niulize.
You attract what you are.
Naonyesha niko broke.
You attract what you are.
Naonyesha niko broke.
Nini? Wewe uta-attract tu mtu mwenye ako broke kama wewe, sawa?
No. Una attract mwenye wewe uko, you attract what you are.
Uliza.
Niulize, obviously ukitaka mtu aingie box yako utamuimpress. Kwani utamuinaje?
Wewe!
Hapo ndo mnakosea.
Eh?
Hapo ndo
Hakuna
Hapo
mnakosea.
kukosea.
inaishaga.
Hapo ndo mnakosea.
Oda, oda, oda.
Aya, Mimi naweza sema hivi, unamimpress up to your limit. Usiende ukikopa kopa madeni kubamba deni.
Kitu
One thing.
Ako side yetu.
You be
Huyo ako side yetu.
You be real.
Si kusupport wasichana, bro, obvious. Ukitaka kuindem utamimpress, but usi exceed limit.
Sikiza kitu anaongea.
Usiende ukichukua madeni unataka kubamba dem.
Usi exaggerate.
Cheki.
Juu mi one thing wacha nikwambie.
Sikia, ngoja.
Mademu hawatosheki.
Acha nikwambie.
Mademu hata unaweza leta bank mzima hapa atatosheka na hiyo do.
Acha niongee.
Ngoja,
Personally, umeni approach sawa? Unanikujia ati vile uko na mado, unanipia 5K. Sawa, hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili the same 5K. Alafu ati the next time unanipea 5. Wewe ndo umenizoesha hivyo.
Sasa nikikupea 5 unataka tu 5 5 5 5.
Ulianzisha hivyo.
Unaona huyo?
Ndio nyinyi mna creating impression yenyewe.
Unaona huyo? Huo msee akupendi.
You are faking life.
Huo msee akupendi. Anakununua. Huo anakununua akupendi.
Aya, sawa.
Si ndo namaanisha machali mnakuanga ile like you want to impress a lady so that you can get the lady. Alafu mkishampata unamtreat kama you know like it's different.
Cheki bro before hoes, bro before hoes.
Ngoja tusikie.
Mimi na oh.
So unaona ukisha impress hivyo dem alafu ikifika mahali tena unaacha kuimpress hiyo dem. So mentality ya dem itakuwa like ama kuna mtu mwingine mwenye una impress vile ulikuwa una impress mbeleni.
Sinakuanga hivyo, si ati
Kwange chini.
Sasa niko cheki.
Kama umependa msichana, sikia, acha niwape advice.
Ngoja, ngoja. Hey!
Kama umependa dem, mwende vile tu huko, mwambie mimi niko na job sawa, but job yangu like actually si madem.
Ka una.
Niko pedo nikufurahisha.
Si ati tunatakanga pesa. Nyinyi ndio mnaekanga mademu wanatakanga pesa.
Na si kila kitu.
Mi pia Wacha mi pia
Hiyo ndio shida yenu. Ukiapproach mtu
Ah, huyo kwangi huko, huyo naye impressing, huyo kwangi
It's not about
Oya, wacha nikwambie kitu moja.
huko.
Ukipata boy anakumwagia pesa ni kama maji. Huo boy anataka tu akugonge asonge.
Sio wote ni wakugonga.
Simple. Simple. Simple.
Je, kuna kitu kingine umesahau.
Yeye anataka tu agonge hiyo kitu aende. Ama
Si ndio nawaambia first impression matters.
mimi nakwambia
First impression matters.
Sasa day one ikishakuonyesha do ni hivyo,
Si hivyo, like if you want to approach, usinidanganye.
First time nikikupeleka 5 star, Kupeleke kibandaski kesho.
Hiyo ndio kitu yenye usinidanganye.
Sasa cheki nikuulize. Sasa niko pedo nikufurahishe.
Namaanisha
Ona kama huna niambie tu.
Hauna.
Sina.
Exactly. But usijieke ati uko na do. Usijieke uko na do.
Hello, mwalimu
Nishakwambia boy anakumpea ndo anataka kukula asonge.
Wewe, meza mate.
Mbona anataka?
Lakini si
Kuna wale wenye wako nayo.
Eh.
Kuna wenye wako na hiyo pesa.
Eh, ako nayo.
Sawa, si kukuimpress peke, ako nayo.
Ako nayo.
Like exactly.
Na na mimi wacha nikwambie, unaona
Na kuna mwenye hana, lakini ako nayo hiyo siku. Ako nayo hiyo siku.
Unaona kama saa hii mademu mnapenda wa baba juu ako na do.
Niulize.
Ni ukweli. Na nikwambie huo mbaba akisha kutumia vizuri atakudampa aende mwingine. Kwani huenda atakula hadi akufe.
Flavor ingine.
Hata si hivyo.
Kwani nyinyi wadhani mademu hatuna flavor zingine?
Hatujasema wote, hatujasema wote. Kuna mademu wazuri yes. But kuna wale sasa.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni guys. Haya, tumepiga story lakini hata swali yangu hamkunijibu.
Uliuliza?
Hata kabla uende mbali niulize. Huyo aliuliza challenges young couples wanapitia. Hiyo mase yote mlikuwa mnaongelea do. Na kwani mapenzi yenu ni do?
Do.
Si kwa ubaya lakini si kwa ubaya lakini waulize kila kitu mmeongelea hapa ni pesa, si ndio? Na si tunaongelelea nini?
Challenges.
Challenges za young couples, si ndio?
Young couple.
Tumeona challenge ni Kama pesa hakuna, mnafanya nini kwa relationship?
Pesa.
In short, hakuna relationship mko mnafanya hapo. Ni mboga mlikuwa. Wewe unasema huyu alisema
Kama ni mmoja kwa
relax usikie. Huyu mtu wa Manchester anatuangusha. Kitu ya kwanza anasema ati una impress madem. Unaenda simsikize. Unaenda unampatia bob 5. Hiyo si transaction. Ukienda kwa shop ukilipia pochi si unapewa. So in short, wewe uko job, uko busy. Na huyu mdem pia akiingia box, yeye aingi box ya kitu kingine, si umebuy. Lakini sasa mdem pia ni mjinga na baiwa na bob 5. Haya, kuimpress mtu. Mtu ako na budaki.
Wacha babake amuimpress.
Bado unakaa kwa mama yako tena unanipanga.
Na watu wawili, Mungu alisema kitu moja. Alisema chali atatoka kwao aende kwake achukue msichana wakwe kitu kimoja, si ndio? Kama hujafika hapo kwa kuchukua mdema kwa bibi yako, si mambo mengine mnawestiana.
Nikuulize pa.
Uliza.
Nikuulize. Ukipenda mtu kumbuy gift ni kitu mbaya.
Sasa unaona huyu hapo ndo kwa pale base tunasemanga mtu amejishikisha handball.
Sasa hujaelewa, huelewi.
Jamaa amejishikisha handball.
Check Babs, Babs, anaweza lea baruti.
Unaona?
Obvious.
Anaweza lea baruti. Unaweza lea baruti. Unaweza lea baruti. Unaweza lea baruti.
Honestly speaking, ukipenda mtu lazima uprove unampenda.
Nikujibu. Haya,
Wewe.
Kubonga tu ukweli, acha kuargue.
Wafurahishe, watakufuata.
Unaweza lea baruti.
Watakufuata.
Kusema tu ukweli Runi, ukipenda mtu lazima umuonyeshe unampenda.
Mdema amekaa, cheki mdema amekaa kona mtoi.
Simple.
Ni baruti.
Sikia niwaambie.
Runi, wewe unielewi. Ukipenda mtu, si lazima tu umprove tu unampenda.
Kwani lazima umprove na pesa?
Lazima umprove na
Ndio maana nimeuliza ukimbaia gift ni shida.
Sasa, sasa.
Bado hiyo gift umetumia.
Wacha niwasaidie kujibu hiyo.
Ngoja Paps, ngoja Paps.
Wacha nimsaidie kujibu.
Huyu wewe ni mwanaume kama mimi, si ndio? Mimi nikomboka, mdemu wangu akomboka. Lakini mdemu wangu ananionyeshaje? Mimi yangu ni yangu. Mbona usitoe 25? Mbona huyo mdemu asitoe 25%, mimi nitoe 75?
Juu
Tena bado unanipigia ukiniambia una do.
ndo maana uliekwa, ndo maana alieka man ndo head.
Ati pesa ya mdemu wako ni ya kazi
Eh.
Wewe umekapitia.
gani?
Sikia nikwambie.
Hizi vitu hebu tuambie.
Shida ya young couples sahi ni vile tuseme kama mnapeana nini, mademu wanapeana more than kenye unafai kupatia mtu wako as in, sasa ndo maana machali sometimes wanatubeba sijui aje, like unaona usha deserve all kenye unataka until nafika mahali hadi you don't care anymore.
You don't consider support.
Sasa ushapata kenye unataka kila kitu, so mnatu
Sasa unajua challenge iko wapi?
Ndo maana niliambia huyu kuna wenye wananunua kutumia ende.
Niwapatie main challenge ya young couple ni standard. Mdema ana in for example, mdema anasema anataka chali anakaa hivi na hivi. Tall, dark, handsome.
Hizo ni
Hiyo ndio nilikuwa
Simwaje nimalize. Mdema anakuja na standards zake. Anakuja na requirements. Hizi requirements anafanyia nini? Si atengeneze mwanaume anataka kaa hivyo. Unaona? Haya, sisi wanaume tunataka mdem pia anakaa hivi na hivi. Main challenge ya young couples ni hiyo. Tunakuja na requirement, tunakuja na standards zenye tunataka. Tuna audit binadamu. Na hakuna venye uta audit binadamu. Kama unataka chali anakaa hivi na hivi, wewe unakaa hivi. Unaona?
Lakini pia wewe kama utapata mwenye ako hiyo
Ni swali tu nimeuliza. Haina shida. Kama hujapata huyu mwenye unataka, unafanya nini na hao watu wako hapo?
Exactly,
Unatulia.
Unaniwestia
Alafu kitu moja tunasahau hapa. Tuamue tutaweka logic kama basis yetu ama tutaweka tu reality. Tukiweka zote pamoja iko hivi. Kwa wasichana wako hapa, kila mwanaume ako kwa contact list yako anakukatia. Uongo ama ni ukweli?
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo? Apart tusikiza, ona. Hapa tunaweka logic. Tutumie tu logic. Kila mwanaume mwenye ako kwa inbox ya wasichana apart from brother yako mdogo na buda yako, hao wengine wote wanakuta, si ndio? No wonder hii simu dangerous. Wanaume, wasichana wote wako kwa hizi simu zetu. Nini tunataka? Ni wengi, si ndio? Tunataka the same thing. Lakini sasa shida ni tunataka kuzunguka hivi, tunataka kuzunguka hivi. Na unaona tunasema standard. Standard zinatoka wapi? Social media, si ndio? Kitu unaona Jade, mdimu wake ako hivi na hivi, anatreatiwa poa. Wewe unajua vizuri sisi tunakaa kwa single, unataka tuishi maisha watu wanaishi lavi. Hiyo hesabu iwe haiwezi. Na ndio maana kuna masaa mtu alisema enjoy your youth, si ndio? Unataka nini na mwenzako ukiwa youth? Mnataka kutafutiana nini? Mtu ako 16, mtu ako 17, mwingine ako 24. Mnatafutiana nini?
Shida yetu tumeka last kukua the first thing.
Sasa tumepata shida ingine ya young couples.
Last ndo last. Like inakuanga tu ni last.
Thank you.
Mtu anakuona ameshakuwa yeye anataka tu Aende.
Aende.
Last ndo shida.
Of which ni both ways. Si kuna madema na kuona hivi anataka tu kudish.
Ati morongo na
The same way utaona mdem haizi endea youth, anaendea mbaba juu ako na do.
Nani hapo amekulana? Nani hapo amekulana?
Nani?
Niko na sensitive question.
Nani?
Nyamazeni, hatuko soko tu.
Mimi.
Niko na sensitive question. Nani vajo hapa?
Mi.
Wameinua mikono? Wameinua mkono. Of which
Wongo hiyo.
Inua tena nione.
So
Demkana shai kwambia ati yeye ni vajo na naamini yeye ni vajo.
Kwani umeingia ndani ndio ukajua?
Haya.
Iko na
Sikiza, haya. So mwanzo tulipata challenge ya young couples, Money ndio tuliona ya kwanza, of which I make sense, ndio.
Money.
Haya, ya pili tukasema ni requirements na standards. Unaona? Ya tatu, wewe watu wa machapo man, tuko njaa sisi wote. Haya. Ya tatu tukasema ni last. Ya nne sasa tumepata ni Kukulana tu ovyo ovyo, si ndio?
kukulana.
Of which tukiangalia sisi ni watu tuko ignorant, si ndio? Tukisema last, last hakuna venye inaweza work, si ndio? Si hata si wenyewe tunaona tu last ni kitu inakaa inaisha. Ukishapata unamaliza. So tunaenda kwa challenge nyingine.
Challenge nyingine.
Yeah.
Mtu anataka mtu perfect, hakuna mtu perfect.
Ndio hiyo tulienda pale kwa standard na requirements. Unataka mtu anakaa hivi na hivi. Si mmenipata? Mmenipata hadi hapo? Kitu ya mwisho, si kitu ya mwisho. Sijui kama mtaongezea. Mimi naongezea tu challenge nyingine ya young couples. Watu husema communication, si ndio? Communication ni kwa nini?
Si vile tunabonga.
Unaona tunabonga lakini hatuja communicate. Unajua communication iko wapi? Unaona venye mzazi hutoka na kwambia nimeenda kazi. Unaona ni communication. Lakini sisi hatuambiangi wazazi ati mama nimeenda right rende, nimeenda kufanya hii na hii.
Mimi husema.
Tutatafuta.
Mimi husema.
Unaona uzuri mmesema, si ndio? But hamjasema mnafanyanga nini?
Mimi husema, mimi nasema.
Mna dance tu. Si dance peke yake right rende. Si ukatiana, si ndio? Si umeet watu warembo. Si umeet watu wanakaa poa. Vitu mingi zi happen. Haya. Sasa tuende kwa young couple. Communication ni shida kwa nini?
Very poor.
Poor communication. Watu watafikiria wanaongea. Wacha mimi hupenda kuweka vitu hivi kwa ground.
Weka.
Weka tu.
Mwanaume na mwanamke kuongea, watu ongeangi. In short, kitu nataka kusema ni watu wako kwa relationship. People have, naweza tumia the word sex. People have sex, ndio? They will have juu wako kwa relationship, ndio? But sasa mdemsi anajuanga mwisho wa mwezi ikifika. Ataambia chali yake ni mwisho wa mwezi. Most of the time hawasemangi. Lakini atasema nanyesha ndio mwanaume afanye mambo yake, amlete vitu ana crave for, si ndio? Lakini in case huyu jamaa ames, mdem ashike mimba, mdem si atachorea kusema, atafanya nini? Atakuwa na option either enda atoe ama young couple sasa hii atavunjia mwanaume akose kumwambia chali anajua si tuko safe, alafu unamwambush niko na ball, and then they weren't ready. Nani hakuwa ready? Mwanaume hakuwa ready. Communication inaingilia wapi? All this time yote tumekuwa kwa relationship, hatujaongelelea instance ya mtoto kukama, hatujaongelelea tunafanya nini hapa. Juu hamwezi kuwa tu mnapiga story daily, si hii si job. Unaona venye watu wameandikwa kazi hivyo. Juu sasa tuko mimi na wewe hapa tunafanya in future tunataka watoto wangapi, unaona? Watu ongeleleangi hizo story kwa relationship, of which hiyo ndo communication. Job, imagine mmekaa kila siku mnataka tu kubaiwa chocolate, huyu anataka ambiwa anapendwa. Mamake, mimi mamangu ananipenda, mimi sihitaji unishow unanipenda. Lakini sasa tunafaa tuongelee vitu za reality, unaona? Juu issue si kuachwa. Issue si kuachwa. Ona, issue si kuachwa. Issue ni
Macho ine bwana, watu wanaogopa kuongea.
Endelea.
Vitu watu wanafanya hapa nje mpaka unakaa unasema mbona unaenda hapa nje ukilia kusema oh Mapenzi ni scam, sijui wanaume ni scam.
Dogs.
Sisi wengine tunasema oh, wanawake sijui ni ma prostitute, hizo vitu zote. But in real sense shida iko wapi? Ni sisi ndio hatuongee hizi vitu. Unaona? The moment tunaanza kuongea hizi vitu zenye ziko immediate na sisi, hizi vitu secret, hizi vitu tunaficha watu, itakuwa very safe.
Another thing. Ingine sijui kama ni challenge ama but naona iko hapo. Watu waongeleagi story ya mambo na health. Mmeishi na msee and all that, but unakam at the end unasikia msee, God forbid, mtu akona ukimwi, mara sijui akona gonorrhea, sijui akona nini. Na mkianza like hizi vitu, like vitu kama hizo health ni muhimu. Umsi ujui mali ametoka. Watu like by the hizo health watu wassume ati si mtu wangu ako sawa na mbona
Ningekuwa na ukedi utanipenda
Tulia, tulia.
Ah, uongo mtu wangu.
Ukweli,
Wewe, people are not the same. Madem hatuko the same.
Hatunasema kila mtu the same.
So like
Ngoja, ngojeni, ngojeni niwaambie.
Sasa nikupe tu juu ya ngono.
Ngoja, ngoja niwashow, zini mimi nimeleta.
Alafu yeye ana sawa, yeye atakuamini.
Shida yenu ngojeni. Unaona shida ya wanaume? Mnakwanga mmeka ile mentality ya nikikuwa na pesa I can bag any shori. You are wrong.
You are wrong, man.
Unaona vile same way sana nasema si madem wote wanapenda do. Same to sisi Sisi same wote.
Unaweza kuwa na pesa, let me tell you. Acha nikwambie.
Sisi si same wote.
Acha nikwambie. A man can have money. Mimi najiongelelea. Simamisha Range Rover yako hapo. Sitasimama. Juu I have my own standards. Exactly, ameongelea standards.
Yeah.
Mimi niko na mtu nataka. I know what I want in life. You don't have what I want. Why would I be interested in you?
Wewe ni baba, uko na watoto wa sita bado.
But mnaonanga ati dem akiona tu pesa anaingia.
Pesa na Eh.
Uongo.
Unajua?
Pia la mnadate mtu ana pesa.
Ngojea kwanza mimi, ngoja, ngoja.
Kwani mnafikiria pesa tuna pesa? Acha niwaambie. By the way, kuna dem mwenye kwao ni rich.
Niko na Range Rover.
Haina shida. Kuna dem mwenye kwao ni rich kid. Wako na pesa. Na unapata analetea huyu mwanaume juu anampenda, sawa? Nyinyi mnasema ngati love doesn't exist. Love inakuanga. Na unapata dem anajitolea, ana like ana provide huyo mwanaume juu anampenda. But the guy, exactly. So like si ati dem anapenda ati pesa ya mwanaume, ati pesa si.
So,
Sio usijidanganya niko na pesa ati utapenda.
Ngojeni kwanza. Haya. Story hiyo, story nilikuwa naambia story ya health. Guys, tuacheni kuassume like uko na mtu unaona ako sawa, but in real sense hayuko sawa. Example, mimi naweza wapatia example. Sisi madem we are very sensitive na vitu zingine when it comes to our body, sawa? Drop kidogo tu ya urine. Kidogo tu, that's an infection. Na hata ukienda hospitali daktari anakuambianga tu vizuri, kama uko na mtu usiende ku have sex na mtu wako, enda umueleze uko na infection.
Nisalimie.
Sisi
Nisalimie. Sasa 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 sasa
Wewe umehavu ngapi? Wewe umehavu
Ngojeni, ngojeni, muone handshake hapa.
Sasa simsikize.
Nyamazeni.
Nilikuwa nawaambia kitu moja. Namsalimia kwa sababu
Wewe
haya,
nimeshikwa.
Nasalimia huyu.
Wewe umehavu ngapi? Na hujaoa.
Nasalimia huyu juu ya kitu moja.
Wewe.
Amesema something important kuhusu madem, si ndio? In real sense tukiangalia nyinyi wanaume mlikuwa mnajua hizo vitu. Huyu alikuwa anajua. Mimi personally relationship nimekuwa nayo na my family, si watu wa nje, masista zangu. Hao ndo wamefanya nijue hizi vitu. But sasa mdem kukuja kuambia chali kila kitu kuhusu mdem, hapo ndio watu wataishi kuwa safe. Hakutai kuwa na hizi shida. Lakini sasa watu kukuwa ignorant. Nilikuwa nasema ignorance ya young couples, ile ndio inamalizanga watu. Juu mdem anajua vizuri kwa akili yake, si ati ananga akili. Kuna akili anajua shida zote yenye zinafanyikianga nini madem. Lakini sasa juu huyu mwanaume yako ashakuambia, si tunajua tunakuanga wazuri kwa mdomo, tunakuwa na mdomo tamu.
Mbaya. Lakini actions.
Lakini sasa Tukishafanya hizo vitu zote, mdem pia anafaa kuja akwambia, in as much as unaniambia hizi vitu zote, tutaenda kuwa kitu of which inafaa ikuwe forbidden until marriage, but sasa tulikuwa ignorant tukamess. Unaona? Bible yenyewe ilisema wacha tusiekelee Mungu, lakini watu wanajua haufai ku have sex before marriage, si ndio?
Sex before marriage, it's a sin. Atokelee Mungu, iliandikwa, it's a sin.
Unaona? Ni kitu iko.
Okay, everyone is
But sasa
Before marriage, like before marriage,
But sasa
Yeah, it's a sin, but people do it.
But again hapa nilikuwa nasema
Kila mtu lazima atafika hiyo marriage.
Nilikuwa nasema communication.
Hiyo ni lame excuse.
Baba John
Used to make a
Hiyo ni kupea Mungu lame excuse. Hiyo ni lame excuse.
Si usikie ndo nasema like this generation size.
Hiyo ni kupea Mungu lame excuse.
Tumeka last imekuwa.
Enjoy your youth when you're young.
Lakini
Sio na wale wanakuamanga.
Unaona ni juu.
Basi ukuje podcast.
Lakini ile kitu guys,
Come place yangu, kuja place yangu.
Ona kata hiyo kitu.
Sasa ni selfie.
Oh, sasa ni selfie.
Sasa ni selfie. God angekuwa unacheki.
Sukuje kwa mic.
Unajua mbona watu wa sex? Ni juu watu wanataka sex. Haijulikanangi mpaka dem afure tumbo. But kama dem atafura tumbo, hautaijua tume have sex.
Hautaijua kweli.
But ungekuwa na sex unawaka, unakana tu yoyote. Trust me, hakuna mtu angekuwa anafanya. That's why God alifanya hiyo design. That's why watu fanya sex.
Eri tuache.
Blue, black, red.
Si shida.
Wewe, rudisha kamera huko.
So in short, tumeambiwa kitu moja. Youth, young couples, kwa ignorant. Na kukua ignorant iko na consequences. Consequences ni gani? Tuko very much in denial ku accept the truth and reality. Unaona? Like unaambiwa ukweli na sio mtu amekwambia, ni kitu imekuwa.
Mwambie tena.
Unaona? But sasa mimi nitasema kitu moja. Main challenge ya young couples ni wazazi wetu. Our parents hawajatufunza kenye tunafaa kupitia tukiwa in a relationship. Unaona?
Nimefunzwa.
Oneni, oneni, oneni. Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni. Nyamazeni mnisikize. Oneni, mnijibu tu hii swali. Nijibu swali je, nilikuambia unatuangusha kama mtu wa Manchester.
Tulia.
Swali yangu ndo hii. Wangapi hapa wazazi wao, mzazi wako amekuita, akakukalisha, akakwambia one, kuna bangi, usivute itakufanyia hii na hii. Haya, mumeinua mkono, si ndio? Haya, kitu ya pili, wangapi wazazi wamewaambia the right way ya kucourt msichana akuwe bibi yako, akuzalie, mkuwe one family?
Mwanaume geuza.
Haya, the same question ina apply the other way round. Haya, kitu ya tatu, wangapi, sikizeni, wangapi wazazi wao mume have conversation with them the moment ulikuwa sexually active?
Sexually.
Sexually active.
Kibreak over jo.
Huyu naye ametuparara, sijui ametoka wapi. Kubreak over jo haimaanishi kukuwa sexually active.
Ngojeni kwanza tuelewe swali, guys.
Sikizeni, sexually active ndo hii. The moment ulinotice ni mdem.
Sawa.
Na kunotice mdem, utanotice huwezi mkaribia. Kitu ya kwanza. Kwa nini?
Sitoi kofia, wewe ni wisdom.
Sikiza. Jegi na ku impress, si ndio? Unataka kuona haga, si ndio? And then huwezi enda kuambia mzazi iko hivi na hivi. Unaona? Haya. The same question ya sexually active. Mwanaume kiamka asubuhi, morning glory. Wangapi? Ha? Ni kitu tukiwa wadogo ilikuwa ina happen but you don't know ni nini. Unaona? Wangapi wazazi waliwaongelesha morning si hey, watu munisikize, munisikize. Ngoja nimalize kwanza. Kama mzazi wako mliongea naye juu ya morning glory, like mli have conversation morning glory, wazazi wako kama wako or your guardian or your mother or your father. Wacha niende kwa mademu. Ile siku mlianza kunyesha, mli have your conversation na both of your parents? Hiyo ndo swali. Haina shida, jijibie, mimi hatutaki kujua. Hatutaki kujua.
Unauliza
Mli have your conversation. Hiyo conversation ilikuwa ya nini? Sikizeni. Hiyo conversation ilikuwa ya nini? Sikizeni. Conversation ilikuwa ya unafaa kubuy nini?
Pad, si ndio? Ikusaidie ndo isionekane. Muli have conversation past hiyo.
Mimi niliingia deep. Mimi niliingia deep.
Haya, hiyo ilikuwa mambo yenu, sio wanaume hataki kujua. Haya.
But mtajua tu one day.
Mzazi alikuja akakwambia, na hii mkuwe honest. Mzazi alikuja akakwambia unafaa uchukue msichana wako wa kwanza mwenye utapenda, umlete mtaa, umintroduce, msi have sex before marriage. Wait until you get married ndo mu have sex. Muli have hiyo conversation na mzazi? It has never happened. Unaona? Unainua mkono kujibu muli have hiyo conversation. Jade, ah? Jade.
Mimi nataka kusema hivi.
Si kusema, wacha nimalize
So acha niongee.
Sema.
Sio tumekupea time.
Haina shida. Ni juu ni cut short.
Mimi naweza sema wazazi walikuwa wanatukataza, but hawakuwa wanatuambia the right age. Juu mzazi atakwambia usikuwe na mdem sahi.
But akwambii kwa nini, si ndio?
Ah, Reason.
Akwambii kwa nini? Reason alikupea nini?
Inaweza lead to unwanted pregnancies.
Alikuambia mzazi alikuambia? Mzazi ama shule? Unajua kuna difference ya shule na mzazi.
Kwani mbona unakataa? Kwani wao?
Kwani mzazi wangu?
Alafu
Alikwambia upeane mimba huku nje.
Mi personally mzazi wangu alikuwa ananiambia usikuwe na mdem sahi. Ita lead to unwanted pregnancy.
Alikuambia when to have.
Ama upate hizi ma STI nini nini. But sasa
Alikuambia when to have. Alikuambia when to have.
So acha nimalize point.
Wewe si ni unaambia.
Wewe
Si ndio, tulia ongee.
Relax.
Pia we relax.
Wewe time ulikuwa unaongea nilikuwa nakucut short.
Tunaenda pole pole.
Wewe opinion yako nimalize
Umesema si opinion, umesema alikuambia usi have girlfriend utapata. Alikuambia when to have.
Sasa hapo ndo nasema the problem.
Si useme tu ama hapana.
Hapana,
Si ni simple, hapana hakusema.
Si ndo na maana nasema wazazi walikuwa wanatukataza hizi vitu, but hapo wanatuambia the right age ya kuanza hizi vitu.
So I was right kusema challenge tuko nayo ni wazazi. I was right kusema challenge tuko nayo ni wazazi.
Yes, but si 100%.
Si mambo na percentage.
Problem iko tu hapo place ya kutuambia time unafaa uanze hizi stuff.
Haya.
But walikuwa wanatuona, wanatukataza, wanatuambia the disadvantages za ku in a relationship at a young age. Na bado hata shule walikuwa wanaendelea kutufundisha pia bado. Na hata changes kwa mwili tulilania shule kwa science na biology. Hapo naye tulifundishwa. So mtu hawezi sema hakufundishwa.
Umemaliza nikuulize swali.
Lakini shida yetu
Uliza swali. Shida ni ignorance, hiyo yenye umesema.
Experience is the best teacher.
Si kwa kitu kila kitu.
Tuache kutumia hiyo statement.
Hiyo statement si poa.
Experience will never be the best teacher.
Nasemanga Saizi watu wako like acha nifanye nione kenye itafanyika.
It is the worst teacher.
Hiyo ni ignorance.
Hiyo ni ignorance. Swali yangu ilikuwa hivi. Wangapi tuko na siblings hapa? Watu, masista na brother wadogo. Wanaendanga shule na matatu ama na gari ya shule?
Gari ya shule.
Gari ya shule, si ndio? Kulikuwa na ile time hakukuwa na gari ya shule. Mimi time yangu hatukuwa na gari za shule. Si ati mimi ni mzee, si ati mimi ni mzee. But hiyo time school fees ilikuwa so high. Mzazi alikuwa anasema wewe enda shule unapewa fare. Mimi nilianza kuenda tao peke yangu nikiwa class 5. So mimi kuenda na gari ya shule ilikuwa hiyo ni quest do. So swali yangu iko hivi. Mtoto msichana akipanda matatu akienda shule na amevaa uniform, mmekuwa mkiona wakibebwa, si ndio? Hata mwanaume anaweza bebwa, si ndio? Huyu ni mtoto, si ndio? Atabebwa na mtu tu kwa gari ambebe, si ndio? Mtoto tu mdogo anaenda shule amevaa uniform. Tell me a scenario where akishikwa haga na mwanaume, huo msichana si ako na right ya kusema ameshikwa? Lakini niulize, ye usema ameshikwa wapi?
Kuna wale usema.
Kuna wale usema, si ndio? After amefanya nini? Amefunzwa. Ukishikwa haga sema umeshikwa haga, ukishikwa jegi sema umeshikwa jegi. Makosa nasema ni hatukuambiwa, tuliambiwa tu private parts. Hatukuambiwa private parts ni nini.
Hukuambiwa.
Like mnaona mali ignorance inaingia. Unaona? Sikiza. Sikuwa ona, uliambiwa this is my private parts, ndio? Uliambiwa ni jegi. Uliambiwa ni matiti.
But ukishikwa si unajua umeshikwa.
Haina shida. Amsikii swali yangu. Swali yangu ni akiulizwa ulishikwa wapi, utasema hapa, si ndio? Hataki kusema hiyo jina kwa sababu anaogopa kusema huyu jamaa amenishika haga. Lakini hebu imagine scenario yenyewe ikuwe haga ikuwe jegi. Hebu imagine scenario yenyewe Mdema anashikuaga kwa mat, ashout mtoto aseme watu huyu amenishika matako ama amenishika kuma Ama amenishika pusi.
Anapigwa.
Unaona? Hizi words hatukuwahi funzwa. Unaona? Hatukuwahi funzwa. But hebu imagine situation yenye mzazi kutoka ukue mdogo anakuambia ukishikwa matako, anakuambia jina zote yenye zinatumika kutaja matako. Kuna aga, kuna ndui, kuna asi, kuna hizo vitu zote.
Kuna ndoi.
Ndui, ndui. Haina shida. Ikifika kwa kuma kuna jina za kuta vagina, hizo vitu zote. Imagine ungefunzwa hizi vitu mapema, tungekuwa tumesave watu wangapi? Unaona? Trust you me.
Lakini
Trust you me. Trust you me.
Another thing.
Trust you me. Sikizeni, sikizeni. Trust you me. In as much as mnasema wazazi hawajui hizi vitu, wazazi wanaogopa kutuambia.
Ah, paps, alafu unajua pia ina depend na education ya mzazi. Unajua kama wazazi wa kitambo, most of them were not learned. Education imekuja kuwa free.
Mzazi kujua kuma na matako.
Okay. Sasa unajua mbona nasema hivyo? Unajua sikia. Unajua
Oya.
The problem is vile ata communicate.
Guys,
The problem is vile atakuapproach akuambie. Hakuwa learned.
Weka mamako alikwambia.
Ukae huko, si ndio maana umetoka, enda huko.
Weka huko.
Siende huko.
Weka huko kauli ya mama, enda home.
Wewe mbona una blame mzazi?
Kama unasema hukufunzwa love na wazazi wako.
Ngoja Runi, ngoja Runi.
Wazazi wafanani.
Ngoja, ngoja pa.
Kuna shule funzwa watu kulala.
Eh.
Si ni kitu umejifunza. Si wewe umejifunza.
Mzazi ameingililia wapi?
Eh? Na wewe mbona umejifunza? Wewe mbona umejifunza?
Ngoja.
Watu walikuwa wanafunzwa kulala.
Ah, pa.
Ai. Sex was created by God.
Ni mali ametoka.
Ni mzazi wangu, si nataka nifuate nani?
Sex was created by God.
Eh.
By God.
Guys, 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 guys.
God said we should
Thank you guys. Like
Thank you guys.
Thank you.
Thank you for your bundles. Tumejibamba sana na kenye tumelearn today. If you are not ready for marriage, you are not ready for sex. Keep it off, man. Keep it off your design.
Kama anasema keep it
Stay up. Tunawapenda.
Bye.
Makapo na kina nani tukuambiwa.
Eh, tukuambiwa.
Ndio wana.
Mlikuwa mnangojea nani awaambie?
Mnasaidianaje?
Moja, umekata.
Unajua mimi nashangaa.